Waswahili wanasema kutangulia sio kufika. Kuna wengine walitangulia au wengine wakatoka nyuma na wakafanya yaliyo makubwa mbele ya wale. Taarifa njema, taarifa kubwa inatoka mitaa ya Twiga na Jangwani, ambaye kuna mwenzake alitangulia kutoka mitaa ya Msimbazi, lakini huyu alimekuja mitaa ya Twiga na Jangwani, ametoka nyuma na sasa wanalingana kwa kila kitu, lakini utofauti wao uko wapi? Tunao hapa ndani ya Data Sports ni akina nani hao na kwa nini nimeanza kukwambia kuna mmoja alitangulia safari yake ya mwanzoni, huyu amekuja nyuma yake, lakini wote kwa sasa safari yao iko sehemu moja, wakiwa na huyu ana mechi 18, huyu mwingine ana mechi 19. Taarifa zote tunazo hapa ndani ya Data Sports. Mimi ni Hassan Sadam, ni naye Florence Renatus, lakini kabla tujaanza kukwambia hao ambao tumekuambia kutangulia, huyu aliyewahi na huyu mwingine aliyekuja nyuma, nikujuze tu taarifa njema kutoka Tannice. Hao ni mabingwa kutengeneza pool table bora na za kisasa, wanapatikana mitaa ya Mabibo Hostel hapa hapa jijini Dar es Salaam. Wengi wao wanasema wanapatikana mitaa ya Riverside. Huo ni wako Mabibo Hostel, lakini mtaa tajika ni Riverside. Kwa hiyo ukifika Riverside ukaulizia tu Mabibo Hostel, ni mdomo na pua tu, ni kugusa tu, ni wewe unaweza kujipatia pool table bora na za kisasa kabisa. Kumbuka wanazitengeneza alafu wanazisambaza, ni bora. Cha msingi zingatia neno ni bora, alafu wanaweza kusambazia popote ulipo. Namba zao zinapitishwa hapo chini ili uweze kujipatia pool table bora na za kisasa kabisa. Florence, una lipi la kusema?
Hamna chochote.
Sijakuuliza swala Tannice. Una lipi la kuongeza kuhusu lingine tofauti na Tannice?
Hapo umemaliza. Hamna. Naitwa Florence.
Leo ni weekend, Jumapili. Sasa ni nani?
Riverside baadaye kama kawaida yangu. Da, mtaili hapa.
Nakwambia like, nilianza vizuri kukupa taarifa kwamba bana kuna watu wawili ambao walitangulia, lakini huyu mwingine amekuja nyuma yake na nambazi zake kwa sasa zinaridhisha, au takwimu zake ndani ya ligi kuu ya Tanzania kwa sasa jina lake linaimbwa pakubwa katika mitaa ya Twiga na Jangwani, ukisikia the Star Boy Allan Okello baada ya kufikisha assist 6 akiwa na michezo 12. Mwenzake ambaye amelingana naye ni Libasse Gueye wa klabu ya Simba ambaye ana mechi 12 lakini hana assist yoyote ila ana magoli 3. Mada yetu kubwa ikaanzia hapa. Libasse Gueye alianza kuizoea ligi mapema ya Tanzania na jina lake likaanza kuimbwa na mashabiki wa wekundu wa Msimbazi wa klabu ya Simba kwa ukubwa wake. Baada wakaona kuna kitu kipya kimekuja, lakini alipokuja Allan Okello the Star Boy, watu wakaanza kumuona kama mchezaji wa kawaida. Maneno yalianza kuwa mengi kwamba ni mchezaji wa kawaida sana. Lakini kwa sasa tunavyozungumza, wote ukiweka kwenye ile swala la takwimu, wote wamecheza michezo 12.
Wape takwimu kwanza.
Wote wamecheza michezo 12, Libasse Gueye na Allan Okello the Star Boy kutoka mitaa Twiga na Jangwani Young Africans, lakini huyu Libasse Gueye kutoka klabu ya Simba ligi kuu ya Tanzania.
Ligi kuu.
Wote wamecheza michezo 12. Libasse Gueye amecheza michezo 12 akiwa hana assist yoyote, lakini ana magoli 3 ya ligi kuu ya Tanzania kwenye michezo 12, hana assist, ana magoli 3. Lakini Allan Okello yeye kwenye michezo 12 aliyocheza akiwa na klabu ya Yanga ana assist 6. Kumbuka yeye ndo mtu wa pili baada ya kinara wa kwanza anayeongoza kwenye assist kwa sasa Faisal Salum akiwa na assist 7, yeye ndo anafuata akiwa na assist 6. Walosalia wengine wana 5 5, wana 4. Duke Abuya yuko pale, Max pia Nzengeli, lakini Israel Patrick Mwenda nao wanafuata hapo kwenye listi. Allan Okello mtu wa pili akiwa na assist 6 akiwa amefunga magoli 2 ya ligi kuu Tanzania bara. Tuanzie hapo Florence, baada ya takwimu zao kuwa tumezipitia kwenye michezo 12. Libasse Gueye alitangulia, unaweza kusema yeye japokuwa wote wamesajiliwa ndani ya dirisha dogo, lakini huyu walikuwa na wa nyakati tofauti tofauti za kufika. Libasse Gueye alifika mapema na yeye ligi ya tusema hakuanza kujifunza. Wengi wanasema kwamba Allan Okello alibidi apate muda wa kuanza kuizoea ligi, lakini Libasse Gueye alipokuja mechi ya kwanza, mechi ndani ya mechi mbili tayari aliwaaminisha wanasimba kwamba yeye ni mchezaji bora, tofauti na Allan Okello ambaye yeye alikuja nyuma na bado ametumia muda mrefu mpaka sasa. Mechi takriban 3 hizi za mwisho ndivyo ambazo zimeanza kurudisha jina na wameanza kumtaja kwa ukubwa.
Sawa, takwimu nzuri sana ambazo umezitoa.
Ndio
Unasema kuondoa taharuki.
kuondoa taharuki.
Lakini sasa nakukumbusha ule msemo wangu wa kwamba kuna muda hutakiwi kupiga hesabu, yani hutakiwi kuitumia fedha kwa kupiga hesabu. Sio, unanielewa vizuri eh? Unapaswa kuitumia fedha kutokana na uhalisia wa maisha uko vipi. Unaweza ukawatofautisha wachezaji wawili kwa namna mbili tofauti za kiufundi.
Ndio
Namna ya kwanza ni techniques zao na namna ya pili ni tactical. Wanakuwaje uwanjani.
uwanjani.
Sasa tactical wanakuwaje uwanjani ni kutokana na nini ambacho walimu wamewaelekeza. Sawa?
Ndio.
Walimu wamewaelekeza nini, ni mpango kazi wa mwalimu kwenye timu yake.
Ndio.
Kila mchezaji Ana duties zake za kufanya katika momenti zote ambazo timu inakuwa inacheza uwanjani, kwa maana wakati ambao inajilinda, wakati ambao inashambulia, kwenye set pieces, kwenye transition, kila mchezaji ana duties zake, si unanielewa?
Kiwanjani
Kingine, namna ambavyo mnaweza mkahandle pressure. Kuna vitu vitatu hapa nimekutajia: techniques, tactics pamoja na nyingine la mwisho ni pressure, kutokana na ukubwa wa timu ambazo mnaenda kucheza.
Ndio naenda kucheza nazo, ndio.
Sasa kwa mtu kama Allan Okello pamoja na Libasse Gueye ambao tayari wameshawaingiza kwenye
Ndio ushindani.
ushindani kwa namna ambavyo Okello ameperform, Libasse Gueye ameperform, lazima uelewe kitu kimoja cha msingi sana, viwili vya msingi kati ya vile vitatu nilivyokuambia ndugu yangu Hasani, kwamba wanatofautiana katika techniques, wanatofautiana katika duties ambazo zinakuwa ni game plans za mwalimu.
Ndio za mwalimu,
Hapa tunazungumzia tactical, Simba wameingia kuchezaje uwanjani kwa namna ya kujilinda, kushambulia, transition pamoja na set pieces.
ndio
Young Africans wameingiaje uwanjani kujilinda, kushambulia, set pieces pamoja na transition.
uwanjani jilinda
Sasa unakuja kumalizia na techniques zake wao sasa kama wachezaji ziko vipi, zinawatofautisha. Okello anaweza akacheza kama namba 10, Okello anaweza akacheza kama winga, kitu ambacho kwa Libasse Gueye hawezi kucheza kama namba 10, ila anaweza kucheza kama winga.
winga, ndio
Si tuko pamoja? Tafsiri nyepesi ni kwamba majukumu ambayo anapewa Allan Okello hauwezi ukayafananisha na majukumu anayopewa Libasse Gueye.
anapewa Libasse Gueye,
That's why hii leo kuna muda hapa katikati Libasse Gueye alionekana kutokucheza vizuri kwa mechi kama mbili tatu, na maneno yakawa ni kwamba ni mchezaji ambaye anakaa na mpira muda mrefu.
ndio muda mrefu mguuni
Lakini kwa nini kocha Steven Barker anamrudisha kila mechi, anamrudisha kila mechi, licha ya nyie kuona kama vile kuna changamoto kwa mchezaji, kiachana na performance yake ilivyo katika mechi za hizi mbili za mwisho, si unanielewa vizuri?
na hiyo ndio
Unarudi unasema moja ya kitu ambacho makocha wanapenda ni kumuona mchezaji anatimiza mpango kazi wake, si unanielewa?
okay, kiwanjani ndio
Nimekupa mfano mzuri wa Florent Ibenge kwamba Idi Nado alikuwa afungi jana, akamwambia Idi Nado, naomba leo ufunge, sio kuassist tu.
leo ufunge
Ile unaweza ukakuta game za nyuma alikuwa amemwambia achana na kufunga, naomba ufanyeje? Uassist tu.
uasisti
Kwa kwenye chance ambayo unge expect labda Idi Nado kutoa kufunga, anatoa pasi anapeleka kwa mchezaji mwenzake.
mwenzake
Yani amesimplify vitu vyake vya kufanya uwanjani kutokana na rules ambazo mwalimu amemwelekeza yeye kuzifanya anapokuwa uwanjani.
kuzifanya kiwanjani,
Kwa ile ndio inaendelea kumjengea confidence mchezaji, ndio hiyo inaendelea kumjengea imani mwalimu ya kuendelea kumpa nafasi huyo mchezaji, licha ya nyie wengine kutokuwa kunamuona kama vile kuna kitu ambacho bado anafanyaje, anakosea.
ndio anakosea,
Allan Okello hakuwa na mwanzo mzuri kwenye kikosi cha Young Africans, lakini nambazi zake zilikuwa zinakuaminisha ya kwamba huyu ni mchezaji ambaye muda wote anaweza akaklik.
ndio
Lakini kwa nini mwalimu anaendelea kumwamini na kumpa nafasi? Kwa nini asitafute mchezaji mwingine ambaye anaweza akampa nafasi na kuperform?
mchezaji mwingine
Lakini unarudisha hii karata, unasema inawezekana kocha Pedro alikuwa anaridhishwa na performance ya Allan Okello kwa namna ambavyo alikuwa anampa majukumu.
majukumu
Kwa hiyo alikuwa ameshamsimplify Allan Okello katika masuala ya kuperform uwanjani, kwamba ameshamuona labda ana struggle katika swala la kufunga. Kwa hiyo ukifika uwanjani nifanyie hiki na hiki tu Allan Okello, haya mengine achana nayo, ikitokea ni extra. Si tuko pamoja?
ni ya ziada hayo
Kwa kwenye chance ambazo ungemuona Allan Okello ka expect bwana, kwa nini hapa asingepiga piga chenga kaopti kushuti? Lakini no, anamwangalia Mohamed Hussein, anapeleka mpira, Yanga wanapata goli.
Baba
Leo credit tunazipeleka kwa Allan Okello, lakini kuna attempts ambazo pengine angejaribu yeye mwenyewe Yanga wangekosa magoli.
Allan Okello
Leo tusingekuwa tunamzungumza Allan Okello katika level kama hii ambayo sasa hivi tunafanyaje? Tunamzungumza. Kwa hiyo wachezaji wanatofautiana sana katika jambo la kwanza, rules ambazo wanaambiwa waweze kuzungumzia majukumu ambayo wanapewa na walimu wao kuweza kuyafanya wakiwa uwanjani.
tunamzungumza, wanapewa na walimu kuyatekeleza uwanjani, ndio
Ukimwangalia Libasse Gueye, labda game dhidi ya TRA United, nakumbuka kwa TRA Dodoma nadhani tulikaa hapa tukaichambua, kwambia labda ndo mwalimu alibadilika kidogo, kwa maana alimuongezea mchezaji mwingine upande ule, kwa maana ya Neo Maema.
Dodoma ndio Maema
Lakini ukija kwenye techniques ni mzuri 1v1 situation, si ndio? Ana mwili mzuri wa kulinda mpira, kifiziki anaweza akagombania mpira, ana kasi pia, si ndio?
mpira
Anajua kujiposition.
kujiposition
Labda katika lile swala la yeye kuwa na mpira, kupiga pasi, Kulinda mpira, kukokota mpira. Labda anachokifanya sana Libasse Gueye ni kukokota mpira.
Mpira
The last time nakumbuka nilikuwa hapa nikasema jamaa anakokota sana mpira na inapelekea mpaka anakuwa predictable kwa wapinzani.
predictable kwa wapinzani, ndio
Si unanielewa vizuri? Kwa maana ya kila mpinzani, yani mpinzani tu ameshajua kwamba huyu ni mtu anayependa kufanyaje?
kukokota mpira
Kukokota. Lazima huwa ni predictable kwamba wasio wanajua moment gani, yani kwenye hii anachotaka kufanya Libasse Gueye ni nini, akokote, apige pasi au aweze kulinda mpira. That's why leo unamuona Anicet Oura tunamzungumza katika level ya ubora wa hali ya juu. Kwa nini? Kwa sababu katika zile principles yeye kuwa na mpira, nini anapaswa kufanya? Anajua moment, anajua kucheza na moment.
na moments kiwanjani.
Kitu ambacho kuna muda kinawanyima, kinapoteza concentration ya mabeki katika kummark Anicet Oura. Kwa nini? Kwa sababu you must be careful na Anicet Oura.
Hujui atafanya nini, ndio.
Hakai sehemu moja. Hiyo ni jambo la kwanza. Mbili, akiwa na mpira hauwezi kujua anataka kupiga chenga, anataka kufanya nini. Kwa hiyo inabidi ummark, yani uwe sasa hatua mbili mbele kwa Anicet Oura ili ujue action yake ya baadaye ni ipi, kwa sababu kuna muda Nickson Kibabage anaenda kukaa kwenye position yake, Anicet Oura anasogea karibu na zone 14, jambo ambalo unaanza kuona ni ngumu sana kucheza na mshambuliaji wa aina hii. Kwa hiyo kwa Libasse Gueye hauwezi ukamweka kwenye daraja la kwamba sasa umezidiwa na Allan Okello, wewe ni mchezaji wa kawaida. Ni maneno ya kishabiki, hamna. Mchezaji mzuri. 2 games Tanzania dhidi ya Azam FC ameprove.
Ameprove.
Mchezo ambao kwenye ile foul alifanyiwa na alikuwa ni no, Fuentes Mendoza, ilistahili kuwa penalty, si ndio?
Imoro Yoro Dia Fuentes Mendoza, ndio. Ndio.
Kamsikilize beki wa kulia wa Young Africans Israel Patrick Mwenda alizungumza kuhusiana na yule jamaa. I mean Mohamed Hussein alizungumza kuhusiana na yule jamaa, si ndio?
Mohamed Hussein. Libasa
Akuzungumza nani ni Mwenda ndo alizungumza kuhusiana na Anicet Oura kama mmoja mchezaji alimsumbua sana. Lakini kule kwa Mohamed Hussein wote tulitazama mechi, alimzuia Mohamed Hussein kutoka pale alipo aende mbele, aende aka overlap kama ambavyo amezuia, kwa sababu ukienda kule bro, hii space ukiacha hapa Yanga kafikiwa, si unanielewa?
tuliona. Ndio.
Kwa hiyo bado unauona ni mchezaji ambaye ni hatari sana, lakini tofauti yake yeye pamoja na Allan Okello ni ndogo tu, techniques pamoja na issue ya majukumu ambayo anakuwa amewaelekeza kufanyaje kuwapa.
Ya matumizi ya mwalimu amewapa. Ndio.
Kwa hiyo hata ukija kwa Allan Okello ana hizo techniques, though ukifika kwenye 1v1 situation sio mzuri sana, ila Libasse Gueye ni mzuri kwenye 1v1 situation, si ukija kwenye kasi sio mzuri sana, si ndio?
Kiwanjani. Sio mzuri. Allan Okello sio 1v1, ndio. Ndio.
Lakini Libasse Gueye ni mbaya sana kwenye kasi.
Kwenye kazi.
Ikifika kwenye kupiga cross, Libasse Gueye sio mzuri kwenye kupiga cross, ila nani Allan Okello.
Cross. Allan Okello mzuri na pasi za mwisho ni mzuri.
Kwa hiyo techniques zao ndio zinazowatofautisha, na kupitia techniques ndio walimu wanawapa tena utofauti mwingine wa majukumu ambayo wanawaambia waende wakaya perform wakiwa uwanjani.
Ndio. From kiwanjani. Hao ni watu wawili, Libasse Gueye na Allan Okello the Starboy from Uganda. Wewe kwa maoni na maoni gani kuhusu hili bato ambalo linasikika kwamba Allan Okello tayari anamzidi Ascent au anamzidi Libasse Gueye ambaye amefanya vizuri na tayari ameanza kuprove kwa wanasimba? Florence, tulizungumze hili la numbers. Baada ya kuzitazama numbers, kuna mtu anaweza katumia numbers kama kuwadogodesha kwa kiasi chake kwamba huu mechi 12 ambazo amecheza, na ukitazama karibu mechi ambazo kwenye hizi mechi 12 alizocheza Libasse Gueye amecheza takriban kama kwenye zile dakika 90, chini ya dakika 80 yuko kiwanjani mpaka 76 yupo kiwanjani, na maana almost karibu dakika 70 zote kwenye hizi mechi 12 amecheza. Utofauti wa yeye na Allan Okello ambaye kiwanjani kwenye hizi mechi 12 alizocheza, ukija kuhesabu muda unaweza kuhesabu kuanzia dakika 90, kwenye zile dakika 90 dakika 60 ndizo amecheza kiwanjani. Kuna baadhi ya mechi ameingia, kuna baadhi ya mechi ameondolewa, hajakamilisha, hajamaliza dakika 90, au kuna nyingine ambazo ameingia wakati muda unaendelea. Watu wakaanza kudogodesha kupitia takwimu, ndio maana wanaanza kusema labda Libasse Gueye swala kama mechi 12 ana assist 3, wakiwa wanamtafuta majukumu yake kiwanjani ni yapi, na wengi wao wakisema kwamba anakaa na mpira muda mwingi mguuni, maamuzi yake kuna wengine wameanza kuyabeza swala la maamuzi anayofanya kuna muda sio sahihi. Eneo hilo la Libasse Gueye, kabla tujamgusia sasa Allan Okello ambaye anahusishwa, Libasse Gueye hasa kwenye hilo eneo kwamba anakaa na mpira muda mwingi na nambazi zake kama hadhirizishi, kutokana na kwamba kwenye mechi 12 ana magoli 3 na karibu kwenye zile mechi 12 amecheza karibu dakika 90 za mechi nzima.
Tumzungumzia yani Libasse Gueye Kwa nini sasa kocha Steven Barker anaendelea kumpa nafasi? Mfano mtaki kuuliza swali. Anakaa na mpira muda mrefu, yeah, of course.
Muda mrefu anakaa na mpira. Swala la maamuzi na wanayozungumzia na maamuzi yake anayofanya, wanakuambia kuna eneo alibidi labda atoe pasi, ana opt kushuti.
Tatizo lake ni Strength na weakness.
Za mchezaji
Kitu ambacho kila binadamu anakuwa nacho.
anacho
Messi anaweza akapiga chenga yani uwanja mzima, lakini ikifika kwenye swala la kupiga cross, Messi tangu lini akapiga cross? Hamna. Ikifika swala la kucheza aerial balls, Messi tangu lini akapiga aerial balls?
pasi, ana kichwa.
Ana kichwa cha sikumbuki hata mara ya mwisho. Nadhani alichafuka sio magoli mawili si moja.
Ana goli la kichwa nililitazama. Ndio.
Yes. Ni sawa na Ronaldo. Yaani Ronaldo muonyeshe goli la hapa. Swala la kupiga chenga Ronaldo mbona unamzuia vizuri tu. Sio unanielewa?
Ndio.
Ni swala la strength and weakness za mchezaji. Jambo ambalo linaweza likawa improved kadri ambavyo anazidi kukua katika maisha yake ya soka.
Ya soka.
Kikubwa ni una meet interest za mwalimu.
Ndio.
Sio unanielewa vizuri? Yaani una meet interest za mwalimu.
Ndio.
That's why inawezekana kocha Steven Barker anaona hichi ambacho sisi tunakitazama mimi na wewe, lakini kuna yale ambayo anayafulfill Libasse Gueye uwanjani yanampa imani ya Steven Barker kuendelea kumwamini kuwa aendelee kumtumia katika kila mechi ambayo inakuwa mbele yake.
Ndio. Ndio. Inakuwa mbele yake.
Muda mwingine inatokana na kwamba ni heri kwa Libasse Gueye kuliko ambaye anaweza akaingia kuchukua nafasi ya Libasse Gueye, kwa maana ya Elie Mpanzu. Inawezekana kwa sababu kocha Steven Barker toka aje, Mpanzu amekuwa ni mchezaji ambaye hapewi nafasi kubwa sana ya kucheza.
Hapewi nafasi kubwa ndani
So tafsiri nyepesi ni kwamba mwalimu kulingana na system yake ya uchezaji anavutiwa zaidi na kile ambacho anakifanya Libasse Gueye kuliko kile ambacho anakifanya Elie Mpanzu.
Ndio. Libasse Gueye Elie Mpanzu
That's why licha ya changamoto ambazo tunazizungumza mimi na wewe, bado anaendelea kumpa nafasi ya kufanyaje, ya kucheza.
ya kucheza.
Kwa inawezekana pia kashaliona hilo tatizo, lakini hauwezi ukasema hana option.
Ndio.
Sisi tuko pamoja. Hauwezi ukasema hana option kwa sababu yupo Elie Mpanzu, ila anachokifanya Libasse Gueye kwenye interest zake zenye 100% kocha Steven Barker inawezekana anakifulfill kwa zaidi ya 80% kuliko Elie Mpanzu ambaye ameonekana kutokupewa mechi.
Ndio. Elie Mpanzu 80 akipewa nafasi.
Kwa hiyo ni tafsiri nyepesi sana ambayo unaipata kutoka kwa kocha kulingana na aina ya mchezaji aliye naye na nani ambaye anakuwa katika benchi la ufundi.
Ndio. Katika benchi lake. Huyo ni Libasse Gueye kutokana na makosa yake, lakini bado huenda mwalimu anachomwagiza anakitekeleza kwa usahihi. Huyo ni Florence, ametupitisha vizuri. Florence, tumalize na hili ndo la msingi sana hasa kwetu Tanzania, hasa ligi yetu ya Tanzania, hususan wachezaji wanaotoka nje, hawa wanaosajiliwa, labda hawa wawili tuwazungumzie hawa wawili, lakini nataka niwajumlishe wachezaji wote wa kigeni wanaosajiliwa. Mechi kadhaa tayari zinatosha kumpa jina kubwa, ukiachana na takwimu anazokuwa anakifanya kiwanjani, lakini mechi chache tu zinatosha kumpa jina kubwa, na asipoperform kwenye mechi kadhaa alizopewa tayari zinatosha kumshusha. Mfano mzuri tumeona kuna mtu amehukumiwa kwa michezo minne ambayo sawa na dakika 310 alizocheza akiwa na klabu ya Yanga, namzungumzia striker Andy Boyeli Bobo. Lakini kuna Celestine Ecua amecheza dakika chache naye ukimhesabia mechi alizocheza, amecheza mechi 10 ndani ya klabu ya Yanga tayari zilitosha kumhukumu. Lakini kuna baadhi ya wachezaji ambao walicheza mechi chache tayari zikawapa majina, hasa wawili leo tunamzungumzia Libasse Gueye, kuna wanayemzungumzia kwa uzuri, kuna wanaomzungumzia kwa ubaya. Allan Okello anakuambia ndani ya mechi 3 tayari ndo ameperform. Tanzania tumekuwa na dhana kwamba mechi ukifanya vizuri unapata jina kubwa, haijalishi ni nini. Lakini kuna mwingine ambaye anaweza kuwa ni bora lakini bado akapata na mechi chache zikatosha kumuondoa.
Ni kitu cha kawaida. Yaani hicho ulichokizungumzia ni siasa ya mpira wetu wa Tanzania.
Ndio.
Ni jambo la kawaida tu kwamba mechi chache mchezaji ameonyesha performance nzuri, at the end of the day tunaanza kumlinganisha na mchezaji mwingine. Chama alivyoanza kufanya vizuri, wamesajiliwa wachezaji wangapi upande wa Young Africans ambao wamekuwa wakifananishwa na Clatous Chota Chama? Si wengi. Peodoh Pacome Zouzoua msimu uliopita kafananishwa na wachezaji wangapi wa klabu ya Simba akiwemo Elie Mpanzu, si ndio?
Ndio.
Ndio. Kwa hiyo tafsiri nyepesi ni kwamba hiyo ni issue ambayo huwa inatengenezwa na mashabiki, wadau wa soka nje ya ile timu inayoundwa na kocha. Si unanielewa? Yani unajua kuna tofauti ya kocha na sisi watu tulivyo.
Na tunaotazama mpira, mashabiki,
Sasa kocha yeye ndo anakaa na wachezaji muda mrefu, tofauti na sisi mashabiki tunavyo. Kwa hiyo sisi kwa vile Allan Okello kafanya vizuri recently, tumeshachukua takwimu tumeleta kama hapa, tumepata mjadala, tunazungumza sasa kuhusiana na performance ya Allan Okello pamoja na performance ya Libasse Gueye.
tunavyotazama za Libasse Gueye na Libasse Gueye
Kwa hiyo ni issue ambayo kwangu mimi huwa naona inatengenezwa zaidi nje ya uwanja.
ya kiwanja.
Hata kesho Chobodo yuko wapi?
Si hapa tulikuwa tunamjadili siku ngapi hapa?
Ni siku tatu. Hii wiki ilikuwa ni ya kwake hii.
Zilikuwa ni mechi ngapi? Hii wiki na wiki iliyopita nadhani.
Mechi mbili na wiki iliyopita baada ya kucheza na Yanga na kucheza na Simba.
2 weeks, si ndio? Kucheza na Yanga, Simba, Singida, kakiwasha man of the match kwenye mechi dhidi ya Yanga, man of the match kwenye mechi dhidi ya Singida. Game ya Simba pia akacheza vizuri. At the end tunamjadili hapa.
Akacheza vizuri. Ndio.
Sisi tuko pamoja. Ni wakina nani wameleta hizo story?
Vyombo vimetengeneza.
Vyombo vya mashabiki ndio tumefanya.
Mashabiki wametengeneza wenye sauti ya mpira.
Na sisi mashabiki ndio wenye mpira wetu. Lakini kuna kocha ambaye ukikaa chini anaweza kuambia no, hilo wa kawaida tu.
Ndio. Chobodo wa kawaida.
Si unanielewa vizuri?
Ndio.
Kwa hiyo ni jambo ambalo sisi tu mashabiki wa nje ndio tunapenda hizo nani, kwa sababu zinasaidia katika kutengeneza debates nzuri katika mpira wetu, lakini haiondoi uhalisia kuhusiana na kwamba huyu ni mchezaji wa kawaida, huyu ni mchezaji mzuri, mchezaji hatari sana.
Katika mpira wetu.
Kwa hiyo kocha ukikaa naye ndo anaweza akakwambia kwamba huyu ni mchezaji wa kawaida mzuri na huyu hatari.
Ndio.
That's why kwenye kikosi cha mwalimu wanasema kocha yote lazima awe na first 11 yake.
Ndio.
Sawa? Maana yake yeye kwake ukiwa timu anaweza kwambia hawa ndio wachezaji wangu ninaoanza nao. Ila actual ukimfuata deep anakwambia hawa ndio dangerous player ambao kwangu mimi nawaona.
Naoanza nao.
Kwa hiyo wengine wanaokuwa nyuma ni wachezaji wazuri, si unanielewa?
Ndio.
Afu wanaofuata wachezaji wa kawaida, si tuko vizuri?
Wakawa.
Kwa hiyo inawezekana wewe ukamchukua mchezaji wake ambaye kwake anamuona mchezaji hatari, ukamfanyia comparison na mchezaji kutokea timu nyingine ambaye ukimwangalia actual mchezaji yupo katika daraja la kawaida sana, ila kwa sababu ameanza kuonekana yuko on fire kwenye 3 games in row, unaanza kumcompare na mchezaji wake ambaye anaweza asiwe na takwimu nzuri kwa maana ya assist na nini, lakini performance yake ipo katika level kubwa sana.
Assist au kufunga.
Mfano Khalid Aucho Young Africans alikuwa anaimbwa kwa uchache sana, lakini ndio mchezaji ambaye alikuwa anailinda safu ya ulinzi na ushambuliaji ya Yanga isikatike katikati kama meli ya Titanic.
Level kubwa sana. Ndio. Na ushambuliaji ya Yanga.
Uongo kweli?
Ukweli.
Lakini alikuwa aimbo sana Khalid Aucho.
Kwa ukubwa ule ambao
Ungetafuta takwimu zake ungezikosa. Takwimu zilikuwa zinaenda kwa kina Stephane Aziz Ki, Piodo Pacome Zouzoua, kina Djigui Diarra, lakini hapa katikati mmemtafuta Linka anishikilia huku na huku.
wako wamezuzua Diarra. Anayewapa majina wakubwa wengi.
Mmemzungumza. Sio, unanielewa? Mmemzungumza, yani alikuwa anawahakikishia kwamba bwana nendeni mkashambulie.
Ndio. Huku ni imara
Huku kweni kumsiwe na wasiwasi. Ila tukizungumza Yanga imefunga magoli haya, kafunga Stefani bwana, kafunga na ila hapa katikati hamkumzingatia ambaye alishika kamba zote mbili ya ulinzi pamoja na.
ya ulinzi na
Kwa hiyo ni jambo la kawaida. Sasa unamchukua Khalid Aucho, unaweza ukamwacha kabisa, ukaenda kumchukua mtu mwingine, kiungo mwingine ambaye ana namba za kawaida kabisa na uwezo wa kawaida kabisa.
ambaye ana numbers anaimba kwa ukubwa.
No, anaweza kawa na uwezo wa kawaida ila namba zake kwenye game mbili tatu ni kubwa, ukaanza kumcompare na Khalid Aucho. Sisi tuko vizuri? Ni kitu ambacho ni cha kawaida tu kwa sisi mashabiki, ila wale wataalamu wa mpira hivi, matactician na wale watu wanaojua vizuri football, anakuambia no, hapa hawa ni mashabiki tu, sio uhalisia wa mpira ambao mtu anaofahamu.
Tuko vizuri bwana. Florence akianza kuzungumza utamani amalize, kwa sababu ana vitu vingi vya kuzungumza kuhusu huu mpira wetu ambao tunaendelea kujifunza. Tunakushukuru sana, tunaendelea kujifunza kwako. Nafikiri hata mtazamaji sio tabia za Royce.
Umeanza tabia za Alois.
Tunaendelea kujifunza vitu vingi kutoka kwako.
Sawa.
Kwa hiyo natamani hata mtazamaji naye atakuwa anaendelea kujifunza vitu kwako.
Sawa.
Tunaendelea kuenjoy Data Sports, tuna watu kweli wa maana kabisa. Huyu ni Florence Renato atakuwa anatupitisha kitaalamu. Lakini wewe unaruhusiwa kuandika chochote kunako huu mjadala. Allan Okello the Star Boy kutoka pale Uganda ambaye anafanya vizuri ndani ya klabu yangu. Kuna comment moja Florence nimalize, aliandika Ahmed Ally, afisa habari wa klabu ya Simba, kuhusu hizi assist tatu. Kihesabu Allan Okello kwenye mechi tatu za mwisho za klabu ya Yanga amekuwa na mchango wa magoli 6. Ahmed Ally akaandika hiyo, hata kama ni wewe. Kuna mchambuzi mmoja alipost nimekwambia utani, aliandika Ahmed Ally akasema hivi, akasema hata wewe Florence bwana kwenye hizi mechi tatu za Yanga Allan Okello alizopata hizi assist, hata wewe unaweza.
Ahmed Ally ni nani? Safi habari. Unajua hiyo kauli hiyo ni kauli nzuri sana kama unataka kusherehesha, lakini actual una disrespect mpira.
Ndio.
Mpira sio kitu rahisi hata kidogo. Ndio maana wengine walishindwa.
Bana, mimi ni Hassan Sadama aliyesimamia kamera tukaonekana vizuri. Si mwingine ni Mr. Poka. Tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.